Shukrani za dhati kwa Jalali kwa kuweza kutupatia njema hali. Karibu kwenye video kali sana. Tunachokijali, tunachokubali, yaliyo kweli, maswala sahili. Mie niite Farhan Ali. Hii leo kwenye hii show yetu tutakuwa tukijiunga na Nasra the Comedian ambaye nyote mnamfahamu. Karibu sana kwa show yangu, Nasra.
Nimeshukuru sana, asante.
Tutakuwa tukifanya quick fire questions ambazo tutakuwa tukimuuliza yeye tuweze kumjua her personality na tuweze kumwelewa. Nasra, moja kwa moja tutaanza Manchester United or Arsenal?
Naam. Arsenal.
Why?
Anytime.
Why?
Hivyo tu, hata washindi waje, mimi niko Arsenal.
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 Your biggest joke or your best joke venye umeingia comedy?
Somali uko na pesa. Mimi mnajiulizanga kwa nini tuko na pesa. Ni vizuri mjiulize juu hata sisi tunajiulizanga mbona nyie hamna. Yes.
Ikakuja hivyo na ilipokelewa vizuri kabisa.
Yeah. Kabisa.
Jambo gani hukufanya upoteze wakati hadi unajisahau kwamba unashtukia wakati umepita sana?
Woi, Instagram. Woi. Instagram nikishinda tu hapa 24/7 na hakuna kitu nafanya, ni kuangalia tu Beyonce na Asha.
Instagram.
Yes.
Your favorite song?
Ala quruxsana ni ya Kisomali.
Okapsama.
Ehe.
Line moja hebu tende.
Ala quruxsana oo qaabsama yartu qalanjadi
That cannot be your favorite song.
Najua hadi hapo.
Pengine your favorite quote?
My favorite quote, if someone tells you no, that's the wrong person. You talked to the wrong person. So I don't take no for an answer.
Okay. No, no.
There's no no. If you tell me no, I'll just move on to the right person. You're the wrong person.
Ever been told no?
Several times.
And then you moved on.
Of course, yeah. That's why I'm here today.
Okay.
Yes.
You are 5 years to come.
5 years to come, I'll be the biggest brand in Kenya. Ngojeni muone. I'll be so big, hawataamini.
So much plans.
Yeah.
Kazi yako ya kwanza kabisa maishani?
Nilikuwa supervisor kwa kampuni fulani ya maji. Sasa watu wakitengeneza maji wanafunga sijui wanafanya, mimi nilikuwa supervisor. Na waangalia.
Ile kampuni za mineral water.
Basi, yes, jana sikumbuki hata vile inaitwa. Nilifanya tu miezi 2 after high school.
The range ya salary.
Nilikuwa napewa 15,000. Yeah.
Great sana. Pengine mwanasiasa yoyote?
Amefanya?
Mwanasiasa yoyote ambaye ana ukiulizwa politician ina click kwa akili yako.
Mwenye anapenda? JOHO ama baba?
JOHO ama baba? Why JOHO?
Hao JOHO is just JOHO, is just JOHO. Sideburns, JOHO, everything JOHO.
Even kwa jokes zako nimesikia sana mara mingi JOHO, JOHO, JOHO.
Si ndio? JOHO, wewe hujui hadi tulikuwa tunaomba tuoe, wewe hujui wewe.
Alafu umeangazia baba. Why?
Baba is just baba. And pia Uhuru. Hao watatu wanakuwaga wako tops.
Okay. Nani haswa anakuajabisha kati yao?
Baba.
Unabaki kwa baba.
Baba, yes.
JOHO umemdump.
Sijamdamp. Yeye unajua yeye ni kabe. Yeye ni be. Sasa baba ni ile respect ya yeye ni baba.
JOHO akitokelezea unaweza toka naye.
Atokelezea fanya nini?
Utoke naye.
Tutaenda tu. Tutaenda tu.
Okay, HUDDAH or VERA?
HUDDAH.
Why?
Because unajua HUDDAH nikasupu tu. Okay, wote wawili ni wasupu. Hata sijui kwa nini umeniuliza hiyo swali. Actually sijui mbona najibu. So okay, wote wawili but HUDDAH. Yeah, I don't know why.
Betty Kyallo ama Lilian Muli?
Betty Kyallo. She's just pretty, she's just warm, she's just awesome. Both of them are, but I like Betty Kyallo.
Siwezi uliza why.
Yeah.
Diamond or Ali Kiba?
Woi, Diamond. Timu Wasafi.
Timu Wasafi.
Tunaenda na Diamond. Si ako na Tanasha wetu.
Oh, Ilo.
Tuna support Indos.
Sasa nilikuwa nimekuona ukitetema.
Oh, yes. Mimi ni mdansa hodari.
Aha.
Watu waaminingi tu.
Na chorus moja ya hiyo ngoma utuangushie.
Iko tetema, pigwa sijui kama umepigwa shoti. Oh, hata nimesahau. Hiyo ya shoti ndo nakumbuka.
What do you think about when you are alone?
I just think about my life. Just me, my life, and then I think mostly about my death.
You are dead.
Yeah, that is the one thing that never gets out of my mind.
Unafikirianga inakuja aje?
Yani naogopa as in nakuwaga tu always ready for it, like I'm always scared of it.
Okay.
Si ready hata.
Siku hizi ile dhana ya kwamba mwanaume ndio kuwa na pick up lines zimekwisha. Pengine kumkatia mtu unaweza your favorite pick up line inaweza kuwa ni gani?
Kuna hii ya nimesikia juzi na nitaanza kuitumia mahali. Si tuende kwangu uone venye Dettol inaua germs. Hiyo nitaanza kuitumia.
Your current celebrity crush?
Joho.
Unabakia bado.
Joho. Tubaki kwa Joho.
Okay. What did you want to be when you were a kid?
I've always had several careers. Nilikuwa nataka kuwa mwalimu, nikuwe karau, nikuwe pastor, not pastor, politician. Not pastor, politician. Yeah, so nilikuwa na mingi, sijai kuwa na specific. Na sijai kuwa ati nataka kuwa comedian, never.
Oh. Comedy ilianza ilikuja vipi?
Hiyo ilikuja tu.
Ilianza vipi?
Hiyo tu ni ile umekaa alafu zile vitu watu wanakuchochanga wewe ni mfunny zinaanza kukusumbua kwa akili. Unajiambia, ah, wewe si niende hiyo audition nione kama nitaweza. So you just go na unaweza. And you continue.
Na kumbuka ulianza kuonekana ulipo participate kwa comic Ultimate Comic.
Ultimate Comic. Yes.
Yeah, how did you get to know about that?
Ilikuwa mashindano. Tuliona kwa TV, ilikuwa kila mahali. Auditions za Ultimate Comic ni mashindano ya comedy, mwenye atashinda atapewa 1 million, gari na contract ya TV. Mimi nikajichocha nikaenda. Sikushinda, but chenye nilitoka nayo was even more than hiyo ushindi yenyewe, because nilitoka hapo, first of all nishachukua fans wengi sana.
Ushindi.
Hata venye nilitolewa, people were very disappointed, and for me that was like, kumbe mimi ni star, mimi tu ndio sijuangi. And then nikatoka hapo immediately nikaingia Churchill Show, hata siku struggle or anything. Nikatoka hapo nikaingia Papa Shirandula, nikaanza kuact. As in vitu zilifunguka tu yani.
I've seen your name on several television programs ambazo unachangia changia hapa na pale.
Yeah.
Hustle inakuwaje?
Hustle iko fiti. Mi ni famous. Wewe ukiniona ujue mi ni famous. So okay, nafanyaga, niko part ya creative team ya hii The Wicked Edition. Yeah, hiyo ni the comedy show hiyo ya Dr. Kingori.
Okay.
And I'm happy to be part of the creative team.
I've seen you traveling so much locally.
Yeah.
Umefika wapi na wapi na pengine comedy na pay?
Comedy inalipa sana. Mi juzi nilikuwa nimeenda Malindi na nikaenda na ndege.
Yeah.
Courtesy of Churchill Show. So hiyo kama sio comedy, mi sidhani ningaitoka Nairobi ati naenda na ndege. Actually sidhani hata ningefika Rongai. Juu sasa ni comedy imetufikisha huko kote. You get? So comedy inalipa. At least nimeenda Kitui, nimeenda wapi kwingine? Hiyo Malindi, tumeenda Coast, nimeenda Coast juu ya comedy, nimeenda Garissa yenyewe. As in I've traveled.
Comedy.
Yeah, comedy.
So pengine wakati una grow up lazima kuna jina ambalo unapewa, nickname ilikuanga?
Nilikuwa na mbili. Kuna mmoja watu walikuwa wananiita Raila. Mimi sijui kwa nini walikuwa wananiita hivyo. Ama ni juu tu nilikuwa nampenda kutoka nikiwa high school.
Oh, mtoto.
So nasikia tu wananiita, Rao, sijui nini. So nilikuwa najisikia, mimi nika Raila fulani, but sijui ni kwa nini walikuwa wananiita hivyo. And then walikuwa wananiita Eric Omondi nikiwa high school.
Oh.
So I was that funny. I was just the funny character mwenye mtu akiona tu anaona laughter.
Okay, unaweza mimic Rao?
Siwezi. Hiyo that's the weird thing. I can't.
Ili kama aje?
I can't. I just can't. Sijui.
I can guess Eric Omondi because of the funny stuff that might be, yeah, crazy things.
Yeah, the crazy things.
But Rao.
Rao, I think, okay, si nimekwambia kuna time nilikuwa nataka kuwa politician nikiwa high school.
Oh.
Nikiulizwa, "Nasra, what do you want to be?" I'm like, "I want to be a politician. I want to be the next Raila." So I think watu, alafu every time kitu politics ime happen, I'm the first one najua chenye inaendelea and everything.
Yeah.
So watu wakaanza kuniambia, "Ah, huyu ni Raila huyu." So watu walikuwa wananiitanga hivyo.
What time did you go to bed last night?
We, hiyo ni gani? Saa 4 asubuhi, saa 4 usiku.
Saa 4.
Eh, saa 4.
Hapo kwa squad ya kina Tricky.
Hiyo ya kina Tricky ni gani?
Saa 6 hivi.
Ah, mimi nalalanga late lakini jana nilikuwa nimechoka.
Ah.
Actually I think niliingia kwa nyumba 9:45 15 minutes later nilikuwa nisha switch off, nimelala.
One thing ambayo tukiangalia kwa hiyo bag yako inaitwaje?
Handbag yangu. Yenye
One thing ambayo tutafind ambayo hatutaweza kuikosa anytime, any moment.
kalamu.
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 Nilikuwa niseme pesa nikakumbuka sina sasa. So nimeachana nayo kalamu.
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 Na cha kuandikia?
Haina hiyo tutaandika kwa mkono na shati ya mtu. Hii inakuandikia manamba, nikipatana na Joe for example namwandikia. Naam.
Lazima the time ume grow up, all that period lazima umekatiwa. Sasa the weirdest ambaye aliweza kukatia ilikuwa gani?
The weirdest.
Yeah.
Sasa hivi venye nimekuwa comedian ama kitambo?
Any in your lifetime, the most weird.
Anytime. Okay. The most weird ni mwenye mwingine aki tulidate 2 years hatujaipatana. Aki tulidate 2 years hatujaipatana na akanidump tu kama hatujaipatana.
2 full years. Na mlikuwa the same place ama alikuwa mbali?
Na alikuwa mbali. The weird thing, alikuja akasema ati I was cheating on him. Mimi sijawahi patana na yeye, simjui.
Ali realize aje ulikuwa una cheat?
Ni juu siku reply text yake. Juu siku reply text yake on time. So kitu ikamwambia I'm cheating na akaachana na mimi. So hadi wa leo hata nikapatana na yeye hapa, siwezi mjua, hata yeye sidhani ananijua.
How fast do you reply text?
Mbio sana. Kuna zenye mu blue tick.
Zinakula blue tick.
Kuna zile na blue tick immediately. But okay, mu penda kureply kila mtu. Saa zingine kuna wale wanakusumbua, mu reply mbio sana.
Faster.
Kama ni kitu inani yenyewe, it's genuine. Kuna zile una blue tick.
Hili swali huenda likafanana na lingine ambalo nilikuuliza awali. Your favorite social media platform?
Instagram.
IG.
Yes.
Facebook watu waweza kuona?
Facebook iko Nasra Comedian, niko Facebook, niko Instagram, but napenda Instagram because inakuwaga ile chap chap, hapo nimeshika base.
Unashinda sana hapo. Okay. Okay, Kenya juzi juzi kulikuwa na play Kenyan music. What is your take on that issue?
Play Somali music. At least pia wao watu recognize kwani iko nini? Play Somali music for once.
Nimeona Churchill kuna ngoma kadhaa za Kisonjo ambazo anaziplay. Pengine uko na mchango hapo?
Mi nakwambia mimi saizi mi niko na impact kwa hiyo show. Hata ako wapi nafaa kuongea na mheshimiwa niongeze pesa. Mkubwa niongeze pesa. Because now at least tuko na, unaona hata kwa audience unapata Wasomali wako wengi.
Siku hizi naona wengi sana. Yeah.
Yeah, and then we play Somali music there. So unajua ni ile growth.
Nimeicheki, naonanga sana uko na YouTube channel.
Yeah. Iko dam, iko dormant.
You are not so much active, yeah, there.
Yes, thank you. That is the word.
Any plans?
Yeah. Okay, mi sinanga plans ya kukua YouTuber for now. Me, I'm just a comedian. So hiyo YouTube hata nimecreate tu ndio ile time utasikia ati oh, platform zote ni YouTube, nisiachwe nyuma. Unaona, nimecreate tu, but for now I'm not that active on it.
Uko around. Oh.
Mimi ukitaka kunifollow Nasra Comedian Instagram na Facebook.
Taken or single? Taken or single?
Single taken in the middle. See, I'm not single. Single, nakuwaga single kwa script ya comedy, but I'm taken.
Oh.
Yeah.
Huyu Abdi nani?
Abdi ni best yangu, hata mimi simjui. Abdi mkimwona mniambie. It's just a very funny character that I created. I don't even know him.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi tunaona kwamba the comedians waki jina likikuwa hivyo wanajidukiza katika masuala ya presentation, radio presenting.
Okay. Yeah.
Na wewe siku hizi tunaona uko wapi na uko based wapi?
Pia mimi saizi nimejoin Star FM, ni radio ya Kisomali na as in ndo naanza. So I'm not perfect at it. Sitaki kubrag ati oh mimi ndio ule msee, bado sijafika, so I'm still learning. So nataka ile siku ndatoka Somali radio station, small Somali radio station ifike bigger stations, like bigger channels za Kikenya na hata international kama BBC Somali and everything. Yeah, dreams.
Okay, nini inakuanga inakuajabisha wakati unasimama mbele ya audience?
Kitu inanishtua ama?
So big, so big audience inakuajabisha, inakupatia yani that morale ya kuweza kuendeleza jokes.
Oh, First of all, kitu inanipeaga psych ni ile time umesikia introducing Nasra, alafu watu wako eh. You know that moment inakuwaga very priceless sana. Ndio unajuanga, nikienda hapa watu wanajuanga already mimi ni mfunny, so I just go and give them a joke. And then now when they laugh at the first joke, every comedian wants the first joke to be very funny. So ukicheka joke yangu ya kwanza hapo umenipea psych. Hata kama hizo zingine si funny nitakulazimisha ucheke. You see?
Yeah.
So mkikataa kucheka joke ya kwanza ndo mtu anakuwaga zile sasa nini? Okay. Si mumelipa mkuja kucheka, shida yenu inakuwa nini? You know?
Na kuna wengine huwa wanabonda. Wakati umesimama hapo mbele unawa notice.
Au audience. Si tunawaonanga hivi one by one. Kwanza what happens? Wanakuwaga wengi, si ndio?
Yeah.
They are very many.
Yeah.
And then wote wanacheka, they are very happy, but on your mind you're focused on that one guy who's not laughing. Huyo ndo unaangalianga unasema, wewe ucheki na unachekesha 500 other people. So inakuwa una notice automatically.
One word to the audience.
Wenye wacheki, mcheke, mwache ujinga.
Pengine who you love the most?
My mom. Or where?
Who you love the most?
Who in where?
It's up to you to choose.
Okay, my mom.
Okay.
Yeah.
China or Japan?
Sasa hapo ni wapi surely?
Yeah.
Hakuna. Hakuna.
Hakuna
Sasa zote mbili wanatudai sasa. Ama Japan hawatudai?
Japan, I don't know. Serikali ndio inaweza jua pengine.
Okay. Sasa tuchukue tu China.
Juu.
Na nikikataa na wanatudai.
Juu.
Si wanatudai?
Wanatudai.
Si nikisema siwapendi alafu watuongeze madeni.
Yeah. What will you never do in your life?
Perform at a club.
You will never.
Never. I'll never do that.
The reasons are clear.
Yes.
If you are to date a Kenyan TV presenter, who will it be?
TV presenter. We? Hata sasa hivi mbona wamepotea kwa akili. Kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Johnson Mwakazi.
Yeah.
Alitoka.
Yeah, that voiceover guy.
Ahmed Balo alioa juzi. Sasa unaona unatufunga funga.
Aka
Jeff Koinange ni mzae. Unaona? Sasa tutafanya aje? Nichukue nani sasa?
tulia kwa moja.
Okay, acha nitamtafuta, nitakujibu before tumalize.
Twende, twende. Tushamaliza.
Oh, tushamaliza? Sasa ni nani?
Any TV presenter.
Hebu nikumbushe kadhaa alafu nichague hapo. Swale Mdoe huyo ako na shida ya kidney, wacha tuachane. Mimi sitaki mtu ako na shida sasa hivi. Nani mwingine?
Ako sawa Swale.
Swale ako sawa?
Anaweza kulea.
I know. Actually natafuta mwenye ako na. Acha tuchukue nani? Tuchukue huyu wa Rashid Abdalla. Huyu wa Lulu Hassan.
Rashid Abdallah.
Acha tushare huyo. Let's share that one.
Uko ready kushare?
Acha tushare tu.
Okay, Father, tell us something that everybody haezi jua kukuhusu.
I'm very humble.
What you maybe one thing ambayo hawajui.
Ama hiyo wanajuanga. By the way, hiyo wanajuanga. Yeah, I'm very humble. One thing ambayo hawajui, mukuwa muoga. By the way, hiyo hawajuangi, mukuwa muoga sana. So hata mkiniona nimesimama hapo kwa stage na kuaga ni huku ndani nimejikunja, ni mimi ni muoga sana, I'm very shy.
Umoga. Yeah.
And nikipatana na mafans hata inakuwaga ngumu kukaa na wao for long juu naogopa sana ndawaambia nini. Nikishawasalimia nashindwa sasa next ndasema nini? So I'm normally very shy.
Ever been kissed by a stranger?
No. Why? A stranger? No.
Okay. Yani kitu moja ambacho kimeweza kufurahisha sana kuhusiana na fans. One big thing ambayo umeweza ona kwamba kumbe niko na fans.
Hakuna kitu inanijengeanga siku ama inanijengea moral kama zile comments mupata from the Somali audience. They're like, thank you Nasra for representing us. Thank you for clearing our name. Thank you for kutufanya si tuonekane watu wazuri because we are watu wazuri. So hizo ndo zinanijengeanga siku sana.
What keeps you motivated?
The fact that people love me. Yes.
That motivates you.
Sana.
One word to the upcoming comedians.
Ng'ang'anini, hii kazi si rahisi. Mng'ang'ane sana. Msikuje uingie comedy leo unataka kuwa Nasra ama unataka kuwa Eric Omondi. It's never like that. Only the nini, lazima upersevere, work hard, ung'ang'ane ndio utafika hapo. Usitake vitu viizi.
Umepewa one chance ya mtu mmoja kutravel naye mwende your favorite place. Who will it be?
Rashid Abdalla.
Comedian now, not the journalist.
Rashid Abdallah the comedian.
The comedian, yeah, from Taita.
Oh.
He's my favorite comedian.
Okay.
Yeah.
Any place ambao ungependa muende?
Diani.
Okay. To conclude, ungependa kushukuru na kupata tu nafasi ya watu watatu in your lifetime ambao unawaona lazima washukuru kila kukicha.
Yes. First of all, my mom.
Okay.
Napenda sana yani venye ameni support and everything. She's just the best. Secondly, the big guy, Churchill. Yeye ndo ametupatia hiyo platform. Angetaka angeamua hiyo show ikuwe ni yake na kila wiki ni yeye tunamuona peke yake. But juu ya ile sacrifice as in kupeana yake, aliamua sisi wote tuko on board, tuko kwa show yake. So naweza mshukuru. And thirdly, nataka kushukuru producer wa hiyo Churchill Show. Anaitwa Leonard Kitili. He's a very nice guy, very as in yeye ndo alinidiscover, mimi naweza sema hivyo. He's the one who discovered my talent and everything. Na yeye ndo amenipush from kitambo. Yeah, hata sijai mwambia by the way, I wish mumutumie hiyo that bit, mumutumie.
Okay. Thank you very much. Asante sana.
You're welcome.
Shukran. Tunahitimisha hapo mtazamaji, make sure to subscribe. Ni mie wako Farhan Ali, nimekuwa na Nasra wa Churchill Show the comedian. Next time itakuwa na mtu ambaye unamuelewa vyema kabisa na unamjua. Tutakuwa tukiwasaka tuweze kuwaleta kwenye meza. Shukran sana.